Hello guys, mambo zenu jamani, sasa hivi ni saa 4 nikasema sasa labda kuambia. Ipo hivi leo bana, jirani yangu alinizokea usiku wa manane akiwa yupo uchi wa mnyama. Oh yeah. So iko hivi. Hapa hivi ninapokaa mimi na kama miaka 2 au inaelekea miaka 3 toka nimepanga hapa. Lakini bana kuna jirani yangu ambaye amekuja. Huyu dada bana ni kama vile mdada fulani bana kisirani sana. Mimi dada tunashiaga nini? Umeme. Lakini umeme ukiisha naweza nikamfuata nikamwambia kwamba dada umeme umeisha. Yaani ananijibu like hivyo. Anaweza kuambia kwamba mimi sina vitu vingi ndani, unaweza ukaingia ukaangalia. Sasa mimi nikasema mtu namdai pesa umeme. Yaani hata kama ni sawa, hana vitu vingi ndani, lakini anakuwa ananilazimisha sana niingie ndani kwake. So mimi nikaanza kujiuliza, kwani dada analazimisha sana mimi niingie ndani kwake wakati umeme lazima atoe? Mimi nikamwambia mimi siwezi kuingia ndani kwako, kwa hiyo kama umeme umeisha lazima uweke hela. Yaani haijalishi una vitu vingi au huna, kwa sababu mwenyewe ndani kwangu natumia tu friji ndio ipo on, lakini vitu vingine vyote sina tena kitu cha umeme. Akaniambia kwamba mimi na jiko tu la umeme, si na pasi asubuhi kila siku, si kitu. Nikamwambia una matumizi mengi kuliko mimi, kwa sababu mimi nawashaga tu friji na friji yangu mimi ni ndogo, haitumii umeme. Na nikiwa nimeenda kazini naizima, nikiwa nyumbani na friji ndio naiwasha. Kwa hiyo umeme wa shilingi 10,000 hauwezi kumaliza mwezi, labda tuweke 15,000. Basi mimi nikamwona kama vile sister sijamzoea, sina mazoea, alafu analazimisha niingie ndani. Mimi nikamwambia kama unaona kabisa inakuwa kesi, basi mimi nikukatie umeme au kila mtu aweke luku yake, kwa sababu mpangaji ndo kwanza mpya. Alafu anaanza kuleta uswahili, mara ingia ndani, sio kitu gani, yani anaanza kuleta drama nyingi. Mimi kwanza nikaanza kumchukulia vibaya tofauti, kwa sababu ni sister ambaye yani yupo serious, yani anaongea vitu, yani sijamzoea, ndo kwanza amehamia, alafu anaweza kukwambia kitu mpaka mwenyewe unaweza ukashtuka, kwa sababu sister wewe ulikuwa na maana gani? Basi nikachukua zangu luku ngaja zangu nikafanya nikaweka zangu umeme. Niliweka umeme, yule sister akaniambia kwamba umeweka umeme, nikamwambia umeweka shilingi ngapi? Nikamwambia nimeweka 20,000, kwangu 10,000, kwako 10,000. Akaniambia mimi siwezi nikakulipa hiyo hela. Mimi nikamwambia kwa nini usinilipe hela au nikukatie umeme? Nikamwambia mwenye nyumba. Akaniambia nenda kumwambia mwenye nyumba uone nitakachokufanya. Basi alivyoniambia vile mimi nikaona sina haja ya kugombana nani na huyo dada kwa sababu ndio kwanza mpangaji mpya na mimi sipendagi sana kuongea sana. Basi nikaenda zangu kazini, nimerudi nikamkuta yuko hapo nje amekaa hapa barazani kwangu. Akaniambia kwamba Swaiba ana zawadi yako. Mimi nikamwambia zawadi gani? Kwanza mimi mwenyewe nimeshtuka kwa sababu sinaga mazoea naye. Yaani hata ile nikimsalimiaga, yani toka amefika hapa, hata ile kumsalimia ile nikimsalimia anitikiaga kwenye koo. Yaani ananitika kama vile hataki. Unaweza kwambia jirani za saizi. Yaani mpaka unaondoka kabisa kama tuani hivi unasikia na ameitikia huko sawa, yaani tena kwa yani taratibu, yani hata usikie hata kama ameitika. Basi kwa hiyo ikawa ni tabia yake, siku nyingine namsalimia itiki, mara anaitika. Sasa mimi nikajiuliza huyu dada afanya ananiambia leo ana zawadi gani, anamaanisha nini? Yaani zawadi kivipi? Yaani sina mazoea naye, ndio kwanza mpangaji mpya. Kwa mimi nikawa nimefika kama vile na machali fulani hivi, nikamwambia zawadi gani? Akaniambia chukua hicho kibox, akanipa kibox. Akaniambia hicho kibox nenda kakifungulia ndani, usifungulie hapa. Nikamjibu sawa. Nimefika ndani nikafungua ile box nikakuta ni cheni ya shingoni, mkufu na kama kipete cha mkononi. Ilikuwa ni nzuri, ilikuwa inang'aa, ni nzuri. Basi mimi nikiangalia cheni inaonekana kabisa ni cheni ni nzuri, ni ya gharama. Yaani cheni ni nzuri, mashallah ni nzuri. So mimi nikawa kabla nimemfikiria tofauti, lakini kitu kikaniambia hebu potezea, yaani usimfikirie. Basi mimi nikachukua ile cheni nikaa nimeweka ndani. So nilipokuwa nimeweka ndani asubuhi nikakuta ameamka saa 11 kwa sababu natokaga nyumbani saa 11 kamili. So akanifuata kabisa hapo nje, akawa amekaa hapo nje. Kwanza mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu nilikuwa nataka niingie kwa sababu sijazoea yani kumkuta mtu amekaa hapo nje. Alafu ni amekaa peke yake. Mimi nikasema mbona huyu jirani amekaa hapa hivi nje hivi usiku saa 11 anaenda wapi? Akanishika mkono. Nikamwangalia, akaniambia naomba ukae kwanza kama dakika 5 nataka kuongea na wewe. Nikamwambia hapa mimi nawahi kazini na haraka. Akaniambia kwamba mbona ile cheni hujaivaa? Nikamwambia kwamba siwezi nikaivaa kwa sababu sina sehemu maalum ya kwenda, nikiwa natoka na naivaa. Akaniambia basi sawa. Akarudi zake ndani, mimi nikaondoka. Sikumfikiria tofauti, lakini nilikuwa natamani kumfikiria tofauti, lakini ile kila kusema kwamba naweza nikamweka akili sana kwamba nikaanza kufikiria vitu vingine, sikuwa na hiyo akili ya mwezi kwa mimi. Basi sasa kila siku nikija ananiforce hata kama nimeenda kazi, mbona uvai ile cheni, mbona uvai? Anakaa sasa ananisisitiza. Mimi akili yangu nikaniona kama vile huyu sister labda anaweza kuwa labda anadharau au sithamini kitu alichonipa. Basi wiki moja kabla nikaa nimetoka out, nikasema ngoja kwanza nifanye nivae ile cheni, nikaa nimevaa ile cheni ya shingoni na kile kipete. Basi nilivyovaa ile cheni nikatoka hapo nje. Nilipotoka hapo nje akanichangamkia, ananikumbatia, anaishika, anaitengeneza vizuri, akaniambia imekaa vibaya, anaanza kunitengeneza. Sikumchukulia tofauti bado. Nikaenda na safari zangu nikarudi. Asubuhi tena natoka niende kazini, ikabidi sasa asubuhi nivae ile cheni sababu siwezi kwenda naye wapi kazini kwa sababu ilikuwa ni nzuri, siwezi kwenda naye kazini kwa sababu nilikuwa nahisi labda inaweza ikapauka na nini. Kwa hiyo nikaa nimeiheshimu kama labda nikiwa natoka out ndo naweza nikaivaa. Sasa asubuhi tena naenda kazini namkuta tena yuko hapo nje. Ananiambia mbona ile cheni hujaivaa? Akana aniongelea kwa ukali. Nikamwambia kwani unamaanisha nini, mbona unaniforce afu ananifokea? Nikamwambia kwani unanifokea yani kama mtoto mdogo.
Akaniambia hamna, kwa sababu nimekujali, nimekuheshimu, nimekupenda, nimekupa cheni yangu, huivai uithamini. Nikamwambia jana nilikuwa nimeivaa vizuri na uliniona nayo. Akaniambia nataka unaivaa kila siku sababu imekupendeza sana. Ah, mimi nikawa zangu kazini, nikaondoka zangu kazini. Sasa nimerudi nikaja zangu nikaoga. Nilipotoka kuoga muda wa kulala ukafika kama kawaida, nikawa nimelala. Nilipokuwa nimelala nikasikia kama vile kuna kitu kimeruka batini kwa nguvu kwa kishindo. Nikashtuka. Niliposhtuka nikafungua macho, nafungua macho nikakuta mbele yangu ile mikufu inang'aa. Namwangalia mtu ambaye amebeba ile mikufu simu, lakini naona kabisa mbele yangu hivi kuna ile mikufu ambayo ilikuwa ule mkufu na kile kipete. Ni vinang'aa kwenye macho yangu, ni vinang'aa kwa sababu nilikuwa nimezima taa, nyumba nzima inawaka, yaani ni mwanga. Nikahisi kama vile ninaota hivi, nikashtuka. Basi nikashangaa na sasa aongei, yaani mtu anavining'iza tu mbele yangu. Nikamuuliza umefuata nini ndani kwangu, haongei, ananing'iza tu vile vicheni mbele yangu. Vile vicheni ni vinawaka mpaka vinamuumiza macho. Mimi nikawa nataka kupiga kelele, nilikuwa nataka kupiga, lakini kila nikijaribu kupiga kelele mwili unaishiwa nguvu, sauti haitoki. Napiga kelele lakini sauti ni haitoki. Ghafla akabadilisha macho, kini chake kiki cheusi kikapotea, kabaki cheupe. Akaniuliza tu swali moja kwamba unajua hicho nimekupa nikiwa na maana gani? Nikamwambia ilikuwa na maana gani? Akageuka ghafla akaishilia kwenye ukuta huyo. Guys, nikaanza kupiga maombi, piga maombi kesi kama vile nipo kwenye ndoto naota. Asubuhi nikaamka, akaanza kunichangamkia, akaanza kunikumbatia. Sasa alipokuja kunishangaza, mimi zile cheni nikazichukua nikaanza kuzipiga moto. Ule muda ambao anapiga zile cheni moto,